Hali ya hofu imetanda nchini Uganda siku moja tu baada ya kuzuka kwa ugonjwa wa homa ya ndege katika maeneo karibu na fuo za ziwa Victoria, licha ya ripoti za awali za ndege waliokufa kutolewa mapema mwaka huu. Uchunguzi uliofanywa na wataalam hata hivyo unathibitisha kuwa ndege hao walifariki kutokana na homa kali ya ndege kama inavyofahamika. Aidha, waziri wa afya humu nchini Cleophas Mailu hii leo katika kikao na madaktari pamoja na wanahabari alitoa tahadhari kwa jamii za maeneo hayo kuhakikisha kuwa ugonjwa huo hausambai na kuambukiza watu. Wakati huo huo, afisa mkuu wa mifugo humu nchini Juma Ngeiwa ametoa tahadhari kwa maafisa wa mifugo katika mpaka wa Busia na Malaba kutoruhusu kuingia kwa bidhaa zozote za kuku kama vile yai na hata nyama kutoka nchi jirani ya Uganda hadi pale ugonjwa huo utakapoisha. Katika taarifa yake, Ngeiwa pia alisisitiza kuwa, na hapa namnukuu, vibali vyote vilivyopewa waigizaji wa bidhaa ya kuku kama vile yai na hata nyama humu nchini kutoka nchi jirani ya Uganda vitaangaliwa upya ili kuhakikisha kuwa ugonjwa huo hausambai na kuambukiza watu humu nchini. Mwisho wa nukuu. Kufikia sasa hakuna taarifa zozote za ugonjwa huo kuambukiza binadamu zilizotolewa, na serikali ya Uganda imesema kuwa inawashauri watu walioko maeneo hayo kuhusu namna ya kujikinga na kupatwa na ugonjwa huo na mbinu za kuzuia kusambaa zaidi. Hii ni mara ya kwanza kwa mlipuko wa ugonjwa huo kutokea nchini Uganda, lakini mamlaka kuu ya nchi hiyo imefumbua mbinu mpya kukabiliana kwa haraka namna ya kushughulikia majanga ya dharura ya kiafya, hasa kufuatia visa vya ugonjwa hatari wa Ebola. Hassan Farah, Citizen Nipashe, Nairobi.